Ndunguru amesema hayo wakati anatembelea mabanda kwenye maonyesho ya tano ya teknolojia ya uwekezaji kwenye sekta ya madini na kuwakaribisha wawekezaji kuja kujionea fursa zipatikanazo kwenye sekta ya madini.
Naalika Watanzania wote na watu wengine wote nje ya Tanzania kuja kuona maonesho yetu ili waweze kufaidi fursa zetu zilizoko kwenye uwekezaji wa madini na hivyo walete mitaji nchi yetu iweze kunufaika na rasilimali hii tulionayo, lakini vilevile wawekezaji nao wanufaike. Sisi hatutegemei kupata watu wa msaada, tunategemea kupata wawekezaji. Kwa hiyo tunajua wote tunufaike na fursa hizi ziko.
Kwa upande wake naibu katibu mkuu wa wizara ya madini Msafiri Mbibo anaelezea faida watakazozipata wachimbaji watakaohudhuria maonesho hayo.
Kuna mambo ambayo utajifunza ukifika hapa. Moja ni kuziona kampuni mbalimbali zinavyoshiriki katika shughuli nzima ya uchimbaji wa madini. Ziko kampuni za uchimbaji zitakuwa zinatoa maelezo jinsi gani ambavyo shughuli zao zinaendeshwa. Ziko kampuni ambazo zinashiriki katika sekta nzima ya madini. Wako wauzaji wa madini yani dealers na wale brokers watakuwepo hapa.
Baadhi ya wachimbaji wanaelezea faida watakazozipata kupitia maonesho hayo.
Kwa hiyo tunapata fursa kujifunza namna gani tuweze kuchimba katika hali ya usalama, teknolojia mbalimbali za uchimbaji na baadaye teknolojia za uchenjuaji, ambapo sasa kwa mfano kama sisi wachimbaji wadogo wa dhahabu tunajifunza namna gani tunaweza kupata dhahabu katika teknolojia mbalimbali.
Tulivyokuwa tunayo maonyesho, kwa kweli tulikuwa duni sana, tujue kitu chochote. Lakini sasa hivi tunaona teknolojia nyingi nyingi. Tunapokuja hapa tunaona vifaa vingi vya uchimbaji, yani vitu vingi tunaviona hapa. Kwa sasa hivi tunavyofanya kazi kwenye migodi yetu tumebadilika, sio kama zamani.